Watu waliotekwa. Isaya sura ya 42 mstari wa 22 imeandikwaje?
Imeandikwa, lakini watu hawa ni watu walioibiwa
Lakini watu hawa ni watu walioibiwa,
na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo,
wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, tena ni mawindo, wala hapana aokoaye.
wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye. Wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha.
Wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Hawa waliotekwa ni mawindo ya watu, ni mawindo ya wale waliowateka. Hakuna mtu anajiteka mwenyewe, na yeyote anayetekwa kuna sababu za kutekwa.
Ndiyo,
Lakini pia kuna mateka wa aina mbili, kuna mateka wa kiroho na kuna mateka wa kimwili.
ndiyo, ni kweli baba,
Mateka wa kimwili unawaona waziwazi namna anavyomkamata mtu, wanavyokimbia naye, lakini mateka wa kiroho ni wabaya zaidi, maana hata hao mateka wa kimwili utekaji unaanzia rohoni.
ni kweli baba, ni kweli,
Yaani mtu hawezi kufanya chochote kabla hajaanzia rohoni.
kweli baba,
Ubaya unaanzia rohoni, mema yanaanzia rohoni.
ndiyo,
Nini maana ya kutekwa? Kutekwa ni mtu kuchukua uhuru wako, ni mtu kuchukua mamlaka yako bila ridhaa yako. Akishachukua ile control, wewe huwezi tena kufanya chochote, bali unafanya kwa niaba yake. Anaweza akakwambia kaa chini ukakaa, inuka ukainuka, kula hiki ukala.
ndiyo.
Maana yake ameshika control, amekuteka. Maana yake wewe hufanyi chochote tofauti na anachotaka. Tunapoongea mateka, na mimi nitaongelea mateka wa kiroho zaidi, kwa sababu mateka wa kiroho ni wabaya zaidi. Kwa sababu gani? Kwa sababu watu wanaofanya mambo yao katika ulimwengu wa kiroho sio rahisi kuona. Ulimwengu wa kiroho unatesa kuliko wa mwili. Angalia Warumi ile sura ya 7 mstari wa 15
Nitasoma Warumi 7:15 imeandikwa, maana sijui nilifanyalo,
imeandikwaje? Maana sijui nilifanyalo,
kwa sababu lile nilipendalo silitendi, bali lile nilichukialo
lile ninalolipenda wala silifanyi, bali lile ambalo nalichukia ndilo ninalolifanya.
ndilo ninalolitenda.
Angalia, huyu analalamika, anasema katika Warumi 7:15, lile ninalotaka kulifanya silifanyi, bali nisilotaka kulifanya nalifanya. Nisikilize nikwambie, watu wanaweza akateka akili yako katika ulimwengu wa kiroho. Mtu anaweza akateka akili tu akakuweka makaburini.
Ndiyo,
Wapo watu walikuwa wanaishi makaburini, Yesu aliwatoa makaburini. Wapo watu wametekwa kupitia ulevi, wanashangaa maisha yanahamia baa. Mtu anaweza akakuteka kupitia kitu cha aina yeyote.
yote
Mtu akiteka akili zako, hata uwezo wa kujenga unakuwa haupo, hata uwezo wa kuwaza maendeleo unakuwa haupo.
ni kweli baba, ni kweli baba,
Mtu akiteka akili yako, huwazi maendeleo, unawaza ya kwake tu. Hapendi kulewa, hapendi pombe, lakini anajikuta yuko baa. Hana pesa ya kununua pombe, lakini anajikuta yuko baa na analewa.
Ni kweli baba,
Shetani akikuteka anajua akupeleke wapi.
ndiyo,
Shetani akikuteka anajua akufungie wapi.
ndiyo.
Ndio maana neno likasema watu hawa ni watu walioibiwa, tena wametekwa, wako kwenye mashimo, wengine kwenye magereza, wamekuwa nyara za watu. Unajua ulimwengu wa kiroho unaamua umdake nani, umnase nani. Hello, wewe uko na mume wako unaona tu mnaishiishi, kumbe kuna mtu kashabonyeza kadawa.
Halo,
Chuma ulete ni roho inayeteka pesa. Sikiliza, watekaji wana majina mengi.
ndiyo,
Watekaji anaweza akawa pombe, watekaji anaweza akawa bangi, watekaji anaweza akawa mchawi, watekaji anaweza akawa mapepo.
ndiyo, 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 ndiyo,
Chochote ambacho kinaweza kikachukua mamlaka yako, kikachukua uhuru wako, ni mtekaji.
ndiyo, ndiyo,
Wewe mtu uko kazini, huwezi hata kununua kiwanja. Huu ni mwaka wa 9, mtu uko kazini, hautunzi watoto, hutunzi familia, bado hujatekwa.
umetekwa baba,
Watu wanaweza wakateka hata mtoto wako.
ni kweli baba,
Ndio maana unashangaa wazazi wanalalamika, watoto wangu wakae nyumbani, watoto wangu wakae nyumbani. Wanaweza wakachukuliwa nyayo wakakaa huko, watoto wa kwako, lakini wanashinda kwa jirani.
ni kweli baba, ni kweli,
Wengine hapa tunapoongea mlishasauliwa mpaka na waume zenu, mmeshawatafuta, mmeenda kwa waganga, mmechanjwa chale na hajarudi.
ni kweli,
Yesu.
Amekuja amrudishe mume wako. Neno la Bwana likasema watu hawa ni watu waliotekwa, tena wametekwa nyara, wala hakuna asemaye rudisha, wala hakuna asemaye rudisha.
Amina.
Oh, nampenda Yesu. Yaani kilichokosekana ni mtu wa kusema rudisha. Simama juu, sema rudisha.
Rudisha.